Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka. Naam, ni siku nyingine tena, naamini mtazamaji popote pale ulipo unaendelea kubarikiwa na mikutano hii ya wito wenye baraka. Nikukaribishe tena siku ya leo kwa ajili ya kuendelea kujumuika na sisi. Na kwa siku ya leo Dickson, naamini tunaendelea na ile somo la pili, makundi mawili sehemu ya pili.
Naam. Naam. Makundi mawili sehemu ya pili ndio somo ambalo linaendelea siku ya leo na litaletwa kwako hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifora Ngande. Mtazamaji, karibu sana tuweze kuwa pamoja kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Kupitia mitandao ya kijamii ya Habari Star TV, unaweza ukaingia kwenye Facebook, YouTube, lakini vile vile kule Twitter na Instagram ukaendelea kufuatilia matangazo haya. Lakini pia kuna nambari yetu ya simu ambayo unaweza ukashiriki na sisi.
Naam, unaweza kuendelea kushiriki na sisi kupitia nambari 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako mfupi mahali hapo nasi tutapata kukujibu. Lakini pia kwa namba hiyo hiyo unaweza kututafuta kupitia WhatsApp.
Haya, kuna wale ambao wamepata kushiriki na sisi kupitia nambari hiyo ya simu, basi naomba nizungumze nao sasa hivi ili tuweze kujua nini ambacho wameshiriki na sisi, na hapo baadaye pia tutapata wasaa wa kuweza kusoma kile ambacho umeshiriki na sisi. Neno la Mungu linambariki sana akiwa Butiama. Pia anaomba tumwambie ule wimbo unaoimbwa mwishoni unasema ukingoni mwa mto. Haya, anasema ni kwaya gani anaupenda sana? Ni kwaya ya Gilgal Sekondari.
Naam.
Unaweza ukaingia kule kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV ukaupata huko namna hiyo. Anasema Bwana ni mwema. Haya, swali lake, je, mwinjilisti umesema watu wa Mungu wana alama. Je, ni alama gani hiyo? Hilo ni swali ambalo ameuliza. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Swali lake kwenye Biblia Mathayo 5, Mungu anasema heri wenye moyo safi ndio watakaouona ufalme wa Mungu. Sijaona akisema heri msabato. Inakuwaje? Na wakumbuke hiki ni kipindi cha neema. Haya, umemwelewa swali lake?
Nimemwelewa.
Kwamba Biblia Mathayo 5:8 inasema ni wale wenye moyo safi ndio watakaoona Bwana, na hakuna sehemu Biblia imesema heri msabato atamuona Mungu.
Ndio watakaomwona Bwana. Heri WhatsApp.
Je, hiyo ikoje? Nadhani ni swali ambalo litajibiwa katika kipindi maalum ambacho tutakiandaa hapa kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yenu. Daniel Danford kutoka Biharamulo anasema, Biharamulo kule Karebezo, Kagera, Tanzania. Anasema anabarikiwa sana na kipindi hiki, kinafundisha na kimemwonyesha njia iliyo sahihi. Asante sana.
Amen.
Anasema Mungu awabariki kwa mafundisho mazuri. Anaitwa Tabita Athumani, anatokea wapi Tabita? Sijaelewa vizuri message yako. Shukran Esau kutoka Msambara na maoni yake anasema ni kwamba kipindi hicho kiendelee kwa sababu kinatujenga katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ni miongoni tu mwa ule ujumbe ambao umeshiriki na sisi. Asante na endelea kututumia ujumbe wako, basi tutahakikisha tunaufuatilia na kushirikiana na wewe katika kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho umeshiriki. Utaratibu wa leo utakuwaje?
Naam, siku ya leo tutafungua kipindi chetu na Pastor Kadogosa atakuja mahali hapa kwa ajili ya ombi la ufunguzi. Mara tu baada ya Pastor Kadogosa, basi kwaya ya The Living Hope itakwenda kuimba, na mara baada ya The Living Hope basi wimbo mkuu wa mkutano utafuata kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya lile somo la makundi mawili sehemu ya pili.
Haya, kwaya The Living Hope Gilgal ndio ambao watapata kudumu na sisi leo, na baada ya hapo wimbo wa mkutano. Naomba tumlete yule Mwalimu Kadogosa kwa ajili ya kutufungulia kipindi kwa maombi. Baada ya hapo Mwinjilisti Chikwanda atakuwa tayari kukuletea neno. Karibuni.
Basi tusimame wote ili tuweze kuomba. Tufumbe macho tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kuendelea kutujalia uzima mpaka siku ya leo tena. Mtumishi wako Mwinjilisti Chikwanda anapokwenda kusimama tena siku ya leo, mtumie kama chombo ili kupeleka ujumbe wale wanaosikia kutoka katika sehemu mbalimbali za nchi hii na Afrika Mashariki, wakaelewe na kutendea kazi na hatimaye wakavunwe tayari kwa kurudi kwako mara ya pili. Amani na upendo viendelee kutawala katika vipindi hivi ambavyo vinaendelea tunapokuwa tukipeleka injili hii. Sikia maombi yetu Mungu wetu, tunaomba kwa jina lako Bwana Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni. Majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo Wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka na tutende. Amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe na Bwana. Kipindi cha pekee, kipindi ambacho kinatuletea baraka kubwa sana katika mioyo yetu. Tunapokea ujumbe. Mungu awabariki sana. Kwaya zetu, Mungu awabariki sana. Nyimbo zenye kugusa mioyo yetu, Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Somo la leo wapendwa mnaonisikiliza, ninawakaribisha kwanza, karibu katika runinga yako. Hebu kaa utulie, chukua Biblia yako ili tuendelee kufahamu mambo mazuri ambayo Baba yetu wa mbinguni ametupatia. Tulikuwa na somo zuri sana linahusu makundi mawili, sehemu ya kwanza, na leo tunaendelea sehemu ya pili kwa sababu mahubiri haya au somo hili lina upana wake mkubwa sana na lazima tuuelewe vizuri, na Mungu atubariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, angalia katika kitabu kile cha Mwanzo kabisa kabisa pale Mwanzo 4 pale mstari wa 7. Usikiliza ya maneno ambayo nakwenda kusoma katika maandiko matakatifu. Anasema hivi katika mstari wa 7, anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu anatoa hubiri kwa Kaini. Hubiri hilo ndilo linalokuja kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote, kwa wanadamu wote, kwamba Mungu anatuhitaji tutende vyema ili tupate kuokolewa. Lakini tusipofanya hivyo, dhambi inatuotea mbele zetu. Unajua, ulimwengu kama tulivyosema utagawanyika katika makundi mawili. Kundi ambalo litakuwa na zile tabia ambazo Kaini alikuwa nazo, na kundi la pili ni kundi lile ambalo Habili tabia zake alizokuwa nazo. Lakini tunaona kundi ambalo Kaini alikuwa, Kaini ambayo tabia zake zilikuwepo, tunaona ni kundi ambalo limekataliwa kwa sababu ya kutoheshimu maagizo ya Mungu. Kufanya chochote ukipendacho bila kuzingatia kile ambacho Mungu amekisema. Hili kundi la Kaini halijali neno la Mungu, halizingatii maagizo ya Mungu, halijali sheria za Mungu, halitilii maanani amri za Mungu. Kwao maagizo au neno la Mungu ni ziada. Lakini kundi la pili ambalo ni Habili ni kundi ambalo wanajali sana maagizo ya Mungu, wanajali sana sheria za Mungu, wanajali sana amri za Mungu, wako makini kusikiliza Mungu anasema nini. Hili ndio kundi. Na wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu hiyo Mungu wetu ni mwema. Wakati mwingine unaweza kuhisi kwamba uko katika kundi la Kaini, lakini unapokutana na injili ya kweli, basi una muda wa kugeuka na kufuata ukweli ambao Mungu ameuweka. Utakuwa umejiponya nafsi zako. Unajua wapendwa watazamaji wangu, niseme kwa namna gani, miaka ya nyuma wakati wa vita ya Uganda pamoja na Tanzania, kipindi hicho kulikuwa na Kulikuwa na hali ambayo haikuwa nzuri, lakini ni kwa sababu nchi ya Tanzania ilivamiwa na rais akasema kwamba lazima tuweze kumwangusha huyu nduli, na kweli majeshi shujaa kwa ujasiri yaliweza kuiteka Uganda na kumwangusha yule nduli Idi Amini, ambaye kwa kweli alileta vurugu kubwa sana ndani ya nchi ndani ya Uganda yenyewe, wananchi hawakuwa na amani, lakini pia katika Tanzania kuingilia mipaka ya nchi jirani. Na kwa sababu hiyo aliondolewa na ushindi Tanzania ukaonekana. Sasa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa katika mstari wa mbele katika vita hiyo, anasema alipokwenda katika eneo la vita wakiwa na wanajeshi wenzake, wamefika mahala wanapita kando kando ya msitu, ghafla wakakutana na jeshi la Idi Amini linawakabili. Kiongozi wa jeshi akawaambia wale askari wake, unajua katika jeshi kuna oda, na oda hiyo lazima uizingatie sana. Yaani amri inayotolewa na kiongozi lazima uizingatie sana. Na askari wamefundishwa hivyo, wanaposikia oda toka kwa kiongozi wao wanakuwa makini. Oda hiyo iwe kwa ajili ya kugharimu uhai wao au kupoteza uhai wao, oda hiyo inakubalika, haina ubishi. Kumbe kiongozi yule wa askari akawaambia, kimbia msituni, lala chini. Wale askari wakakimbilia upande wa msituni, wakalala chini. Askari kiongozi akawaambia, mtatembelea tumbo mita 100. Walitembelea mita 100 tumbo wakiwa msituni. Wakiwa msituni. Wakatembea kwa tumbo, yani kucrawl, wakiwa chini wakitembea. Baadaye wakasikia amri toka kwa kiongozi, lukia upande usio wa msitu. Yani kulikuwa na sehemu ambayo hakuna msitu. Wakasikia oda hiyo, wakaluka kukimbia upande ambao sio wa msitu. Baada ya dakika chache ule msitu uliwaka moto vibaya sana, kila kitu kiliteketea. Wale askari wa Idi Amin wakapiga mabomu katika eneo ambalo ni msitu, wakijua adui yuko mle. Haleluya, haleluya! Unaona jinsi gani kiongozi askari jasiri mwenye uzoefu alivyoamua. Maana yake alijua kwamba tukiclaw kwenda chini kwa chini, baada ya mita 10, baada ya mita 100, si muda mrefu tutasikia mlindimo wa mabomu katika eneo hili. Akili kaja ikasema, kimbilia upande ambako hakuna msitu. Walipohama kwenda eneo ambalo hakuna msitu, baada ya dakika chache eneo lile la msitu liliwaka moto vibaya sana. Kila kitu kiliteketea. Lakini wale askari walikuwa wamepona kwa sababu walisikia oda ya kiongozi wao. Haleluya! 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 Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba tunaweza sisi kama mmoja mmoja tumejua kwamba tumepotea katika njia ile ambayo Mungu ametupatia, tumepotea. Lakini akili inapokuja kupitia injili ya milele, tukatambua sheria za Mungu, tukatambua maagizo ya Mungu, tukatambua neno la Mungu, tukatambua sabato ya Mungu ya kweli iliyomo katika Biblia, basi uamuzi wenye busara ni kugeuka haraka sana kwenda upande mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwenda upande mwingine.
Kwa sababu si muda mrefu adui atalindima mabomu katika eneo ulilokuwapo. Atalindima mabomu, atalindima silaha kwenye eneo ulilokuwa nalo, ulilokuwepo. Oda inatolewa na Mungu wetu jasiri, Yesu Mwokozi wetu. Injili ya milele kupitia injili ya milele ikiwataka wanadamu kuhama kutoka katika eneo la kundi la Kaini na kuingia katika upande wa kundi la Habili. Haleluya! Kuingia katika upande wa kundi la Habili, tutajiponya nafsi yetu, kwa sababu kundi la Habili ni wale wote ambao wamekubali kutii sheria ya Mungu, ni wale wote wamekubali kutii amri za Mungu, ni wale wote wamekubali kutii maagizo ya Mungu na neno lake. Wamekubali kabisa kuitii sabato ya Mungu ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Wapendwa watazamaji, haya ndiyo yalivyo. Sauti ya Mungu, sauti ya Kristo Mwokozi wetu anatutaka tuhame mmoja mmoja. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, huenda katika familia yako umegundua kabisa kupitia neno la Mungu la kweli, ukatambua kwamba hapa nimepotea, basi iambie familia yako muhame mchana mchana na kuingia katika kundi la kweli ambalo Mungu anataka uyatii maagizo yake na sheria yake na amri zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana ni dhehebu lako au kanisa lako, kama ni kiongozi umetambua kabisa kwamba nimevunja sabato ya Mungu ya kweli iliyoandikwa katika Biblia. Unatambua kabisa nimekwenda nje ya maagizo ya Mungu, nimewafundisha watu isivyo, basi ni vema uwe na busara kama yule askari kiongozi alipogundua kwamba si muda mrefu mabomu yatalindima katika eneo lake, hivyo akasema kwamba tuhame twende upande wa pili. Wapendwa watazamaji, utakuwa umeokoa kundi kubwa la watu wako. Haleluya! Utakuwa umeokoa kundi kubwa la watu wako, na wewe ndiye askari uliye na busara na mwenye hekima. Wewe ndiye kiongozi uliye na busara na mwenye hekima, kwa sababu umejua kwamba maagizo ya Mungu ni yapi, Biblia inasema nini, Biblia inataka nini. Basi unakubali kufuata kile ambacho Mungu wako anakisema, hata kwa gharama, hata kwa gharama. Biblia, Yesu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine mtazidishiwa. Ukitafuta yale ambayo Mungu anayataka, mpendwa mtazamaji wangu, utapata baraka tu. Utapata baraka tu. Unajua wapendwa watazamaji wangu, watu wengi ambao wamepata nafasi kubwa za juu ni wale ambao wametangulia kujishusha. Wametangulia kujishusha. Tukitoa mfano hata wa Nelson Mandela. Nelson Mandela, wapendwa watazamaji wangu, alipokuwa anataka uhuru katika nchi ya Afrika Kusini, kwa sababu ile siasa mbaya ya ubaguzi, aliamua kuhakikisha kwamba yuko upande wa watu wake, taifa lake, Waafrika wenzake. Na hata aliondoka akaenda katika nchi za ukimbizini, aliishi hata Tanzania kwa muda mrefu sana. Lakini huyu mtu hata aliporudi kule kwa ajili ya taifa lake, alichukuliwa na kufungwa magereza. Lakini waambie, kufungwa kwa Mandela magerezani kitu cha ajabu. Uchaguzi ulipofanyika alishinda kwa kishindo kikubwa na alitoka magerezani kwenda Ikulu. Haleluya! Kwenda Ikulu. Wapendwa watazamaji, Mungu ni Mungu. Usiogope kwa sababu ya cheo ulicho nacho, lakini umetambua kwamba Mungu anakutaka utunze neno lake, utunze sheria zake, utunze maagizo yake, utunze amri zake, utunze sabato yake. Usiogope kwa sababu ya nafasi ulizo nazo wewe, kwa sababu unatambua kwamba Mungu amesema nitunze sabato yake, nitunze sheria zake, nitunze maagizo yake. Ondoka na fuata, waambie watu wanaokufuata, jamani, hapa tumekosea, twende upande wa pili ambako Mungu anataka tufuate maagizo yake na neno lake. Hakika wewe ni mwenye busara. Mungu atakuinua kwa wakati wake. Haleluya! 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 Kwa sababu wapendwa watazamaji, ulimwengu unakabiliana kugawanyika katika makundi mawili. Makundi mawili. Upendo sitaki yatakuwepo makundi mawili. Yesu atakuja, atayakuta hayo makundi mawili yapo katika dunia hii. Wale walio upande wa Kaini na wale walio upande wa Habili. Wale wanaofuata neno la Mungu na wale wanaodharau neno la Mungu. Wale wanaofuata sheria za Mungu kama Mungu alivyoagiza na wale wanaofuata maagizo ya wanadamu wanavyoona wenyewe. Wale wanaomfuata Kristo na wale wanaomkataa Yesu. Makundi hayo yapo, yatakuwepo Yesu atakapokuja mara ya pili atayakuta, lakini kundi moja litapotea. Kundi moja litapotea. Kundi la Kaini, kundi la Kaini litapotea milele. Sasa ni heri uwe upande wa Yesu ambaye ni mshindi, tena ni mshindi mshindi. Yeye ni jemedari wa majemedari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu tuangalie mambo machache. Utii wa maagizo ya Mungu ndiyo ulinzi wetu. Utii wa maagizo ya Mungu ndiyo ulinzi wetu na kukubalika na Mungu. Tunapotii maagizo ya Mungu ndiyo usalama wetu. Sisi ni wanadamu wapendwa. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa. Kumbe tunatakiwa kuwa kama makinda wa ndege, kumwangalia Mungu. Tumenyanyua midomo yetu juu kumwangalia Mungu anasema nini na anataka nini, tufanye nini. Haleluya! Haleluya! Sasa katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 92 na 165 anasema hivi: kama sheria yako isingelikuwa furaha yangu, hapo ningelipotea katika taabu yangu. Yaani maneno ya Mungu yanasema hivi katika Zaburi 119 92 anasema kama sheria, kama amri za Mungu zisingekuwa furaha yangu, hapo ningelipotea katika taabu yangu. Maana yake nini? Kama nisingelikubali kutii sheria za Mungu, kama nisingekubali kuwa upande wa Habili, na kama nisingekubali kuwa upande wa neno la Mungu, ningelipotea katika taabu zangu. Manake ungelipotea. Unaishi katika dunia hii yenye tabu, yenye mashaka, yenye wasiwasi, yenye vita na magonjwa, hata unakufa unapotea. Lakini ashukuriwe Mungu, tunapokuwa upande wake, hata kama tutaishi kwa tabu, hata kama tutaishi kwa masumbufu na shida mbalimbali na kuonewa, lakini kwa sababu tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kuzitii sheria zake, kwa sababu Yesu anasema ukinipenda utazitii amri zangu, basi tutaishia pazuri. Tutaishia pazuri hata kama kuna tabu, tutaishia pazuri. Uzuri huo ndio ule ambao umeandikwa kwamba Mungu atafanya mbingu mpya mpya na nchi mpya. Wale watakao kuwa katika mbingu hiyo mpya na nchi mpya wataishi milele, na hakutakuwa na kifo wala magonjwa wala shida tena. Mungu atamwafanya mwanadamu aishi katika hali ya utukufu wa hali ya juu sana. Huo ni upendo wa ajabu sana. Sasa itakusaidia nini? Yesu anasema itakusaidia nini mpendwa, hata ukaupata ulimwengu mzima huu, lakini ukapotea, ukaangamia, ukapotea katika moto wa milele? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Ni heri kuwa upande wa Yesu. Haleluya, haleluya. Ni heri kuwa upande wa sheria za Mungu. Haleluya, haleluya. Ni heri kuwa upande wa sabato ya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mstari wa 165 anasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Unajua Mungu unapokubali kwa hiari yako kutunza sheria zake, kutunza maagizo yake, una heri wewe. Baraka zitakuwa juu yako.
Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wapendwa watazamaji, angalia Ayubu, jinsi Mungu alivyombariki na mwisho wa Ayubu jinsi ulivyokuwa. Lakini Biblia inasema wale wote wanaomwamini yeye hawatapotea bali wataupata uzima wa milele. Na bado wakiwa katika mahali hapa. Unajua siku moja Petro na wanafunzi wenzake walimuuliza Yesu, tunakufuata wewe, tutapata nini? Akasema mtapata mara 100 hapa duniani, lakini pia na uzima wa milele. Kumbe kuna baraka duniani, lakini pia kuna tumaini la uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Nehemia 9 mstari wa 29 anasema hivi, ukawashuhudia ili warudishe tena katika sheria yako, lakini walitakabali wasizisikilize amri zako, bali wakazihalifu hukumu zako, ambazo mtu akizitenda ataishi katika hizo. Nao wakayaondoa mabega yao, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wasitake kusikiliza. Unajua Mungu anazungumza kwa namna ya pekee sana. Nehemia katika maombi yake anapoombea taifa lake anasema, Bwana, tulikukosea, hatukufuata sheria zako na maagizo yako, na ndio maana shida hizi zinatupata ni kwa sababu tumeacha kufuata neno lako, tumeacha kufuata sheria zako, na ndio maana tunaangamia, tunateseka hapa, na tumefanya shingo zetu kuwa ngumu na mateso yanatupata. Wapendwa, tunapoacha sheria ya Mungu, tunapoacha maagizo ya Mungu, tuko hatarini. Tuko hatarini sana, kwa sababu Mungu ndiyo mtawala wa vitu vyote. Kama ni mvua, yeye ndiye anayetunyeshea. Kama ni jua, yeye ndiye anayetuangazia. Hili ni dunia lote, mambo yote yanayotuzunguka yote ni yake. Sasa kwa nini tukimbie sheria zake? Kwa nini tukimbie amri zake? Kwa nini tuiache sabato yake wakati imeandikwa katika maandiko matakatifu? Kwa nini tufanye hivyo? Kumbe wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ni heri kabisa kwenda kwa Yesu. Tusifanye shingo zetu kuwa ngumu. Unasema mimi Bwana nimezoea hapa, sina haja na kitu hicho, wala sina haja kutunza sheria za Mungu wala maagizo yake. Tumeokolewa kwa neema. Neema unayosema tumeokolewa, neema inatukataza kukataa mabaya. Neema inatuongoza kutii sheria za Mungu, kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Neema hiyo lazima ituongoze kuheshimu maagizo ya Mungu na sheria zake. Huwezi kusema nimeokolewa kwa neema alafu unasema Bwana mimi nazini, mimi naiba, nimeokolewa kwa neema. Utarundikwa magereza tu. Utarundikwa magereza, kwa sababu nani atakubaliana nayo? Kwa sababu amri za Mungu inasema usiibe, usizini. Sasa kwa nini kama amri za Mungu zinakutaka hivyo, hata sabato ya Mungu inasema ikumbuke siku ya sabato? Ni moja ya amri za Mungu katika amri zile 10. Sasa kumbe neema inatuongoza kuwa waangalifu tena makini, kwa sababu tunatambua kwamba Mungu ametupendelea. Hivyo tukubali kutii maagizo yake na sheria zake kwa umakini zaidi na zaidi. Haleluya! Haleluya! Lakini pia katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 23 anasema, nao wakaingia wakaimiliki, lakini hawakuitii sauti yako, wala hawakuenda katika sheria yako, hawakutenda neno lolote katika haya uliowaagiza wayatende. Basi kwa sababu hii umeleta juu yao mabaya haya yote. Tunapokataa sheria ya Mungu, wapendwa watazamaji, unajua kwa nini Mungu hapa amekuwa mwangalifu sana? Ameruhusu injili yake ihubiriwe kwa mataifa yote. Na injili ya kweli, ule ujumbe unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo 14, malaika wale watatu watasambaza, yani wanadamu waliompokea Yesu na kuzitii amri zake, wataisambaza injili hii kwa nguvu sana. Sasa habari njema zitawafikia wanadamu karibu dunia nzima, kwa sababu kila taifa, kila lugha na kila jamaa zitafika huko. Sasa Mungu baada ya mambo yote hayo, Mungu atakachokifanya, kwa sababu ataangalia sasa wanadamu hawa, je, neno langu waliolisikia, waliohubiriwa, je, wanaendelea kushupaza Shingo. Na tunapoendelea kushupasha shingo, ndipo mapigo saba yataujia ulimwengu huu. Mapigo saba yataujia ulimwengu huu. Kwa mfano, yule Farao wa Misri alipokuwa akishupasha shingo, hataki kuisikia sauti ya Mungu. Hataki kuisikia sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake Musa. Aliposhupasha shingo, alikutana na mapigo mengi mengi mengi. Mwisho jeshi lake likateketea katika bahari ya Shamu. Mwisho wa Farao. Ndivyo itakavyokuwa nasi katika kipindi hiki. Habari njema zimeanza kwa muda mrefu, zinahubiriwa kwa kila taifa na kila lugha na kila jamaa. Sasa kuna watu wamemkataa Yesu, kuna watu wanakataa sheria za Mungu, wanajiita ni Wakristo lakini wanakataa sheria za Mungu. Tena kuna watu ambao wameshikilia sheria peke yake, wamemkataa Yesu. Hao wote wanaingia katika makundi ya Kaini, na mwisho wake Biblia inasema wengi watapotea kabisa wakati Yesu anakuja mara pili. Lakini upendo wa Mungu na uvumilivu wake hawezi kufanya jambo hili lolote pasipo kwanza kuambia wanadamu. Kuambia wanadamu. Kumbe habari njema, ukweli wa Biblia, ukweli wa neno la Mungu, ukweli wa sheria za Mungu na amri zake zitakuja kwako. Zitakuja kwako. Na wakati zinapokuja kwako, wewe unazisikiaje na unazipokeaje? Unapozikataa na kusema mimi sitaki, unaingia katika kundi la Kaini. Unaingia katika kundi la Kaini. Na matokeo yake, mpendwa mtazamaji wangu, ni kupotea milele. Na kama habari njema zimekuja kwako na ukazisikia na ukazipokea kwa moyo mwololo, moyo wa unyenyekevu, wewe unaingia katika kundi la Habili. Na Yesu atakapokuja utakuwa mmoja atakayeokolewa. Haleluya! Mpendwa mtazamaji wangu, nataka niseme kwamba dunia hii ndivyo itakavyokuwa. Lakini tunapoacha sheria, amri za Mungu, tutakutana na shida. Na shida hizo utazipata katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 11, na pia anazungumza pale Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, na atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Unajua pigo hili litakuja kwa namna ambayo huwezi kuielewa vizuri, lakini mateso yanakuja katika maisha yako. Mateso yanakukuta katika maisha yako kwa sababu umekimbia baraka za Mungu, umekimbia ulinzi wa Mungu, umekimbia uangalifu wa Mungu. Matokeo yake haya yatakupata bila wewe. Utasema, jamani, mbona mateso haya yananipata siku hizi, imekuwaje? Mbona shida hizi zinanipata? Wapendwa watazamaji wangu, haya mambo yataukumba ulimwengu kwa ujumla wake. Na ndio maana hapa anazungumza akasema katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Juu ya vipaji vya nyuso zao. Usiangamize, usifanye uharibifu wowote. Amri inatolewa, usifanye uharibifu wowote mpaka pale tutakapohakikisha tumetia muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao watu ambao ni watoto wa Mungu. Isaya 8 mstari wa 16 anasema ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria. Kumbe kinachotiliwa muhuri pale ni sheria ya Mungu. Wale wanaokubali kutunza amri zote za Mungu kama zilivyo, ikiwepo, nataka nisisitize jambo hilo, ikiwepo na sabato yake Mungu, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, anasema kwamba wanapokea muhuri wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kama baada ya hapo sasa ndipo dunia itaingia katika vurugu na mateso ya ajabu ambayo hajawahi kutokea. Pendwa mtazamaji wangu, angalia sasa tena katika hizo siku za mwisho ambavyo zitakavyokuwa. Makundi haya mawili yatakuwepo, makundi mawili. Katika kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, pale anasema wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako watakaookolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Makundi hayo mawili. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Kumbe kipindi hicho ambacho maarifa yameongezeka, bado makundi hayo mawili yatakuwepo. Wengine wataokolewa na wengine watapotea milele. Lakini katika kipindi hicho Yesu jemedari mkuu atasimama upande wa watu wa Mungu. Atasimama upande wa watu wa Mungu ambao yeye atawatetea. Yeye ndiye atakayewasimamia, yeye ndiye atakayewalinda, yeye ndiye atakayewapigania. Mpendwa mtazamaji, kwa nini uingie katika taabu ya siku za mwisho zinazokuja? Heri uwe upande wa Yesu Mwokozi wetu. Heri uwe upande wa Kristo Mwokozi wetu, na neno lake na sheria zake na maagizo yake. Wewe ni moto. Wewe ni moto. Lakini ukiwa katikati, ukawa katikati ambao ni vuguvugu, utapotea. Ukisimama kama baridi moja kwa moja pasipo kutoka na kuingia kwenye moto, utapotea. Mpendwa mtazamaji wangu, ni huruma za Mungu kutaka kutuokoa sisi wanadamu. Ni huruma za Mungu kutaka kutuokoa sisi wanadamu wa Tanzania, Afrika Mashariki. Mungu amekusudia kutuokoa, na ndiyo maana neno hili linakuja kwako na kwangu, ili kupitia neno hili tufanye maamuzi ya busara, tufanye maamuzi yenye hekima, kuwa upande wa Mungu, kuwa upande wa Yesu, kuwa upande katika sheria zake na maagizo yake na amri zake na sabato yake. Haleluya! Tutajiponya nafsi zetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, vita ipo kati ya wema na ubaya, kati ya Kristo na shetani, vita ipo, lakini ushindi uko kwa Yesu. Haleluya! Ushindi uko kwa Yesu. Unajua fungu hili linalopatikana katika Yoshua 10 mstari wa 14 inasema hivi: haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Mungu atakuwa upande wa watoto wake, watu wake waliomwamini, atakuwa upande wao. Lakini sasa wewe ukiwa upande wa shetani, mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema nyumba yenu ni ziwa la moto, na ziwa la moto ni Mungu mwenyewe analiwasha na kuwapoteza hao watu, shetani na malaika zake, na wale ambao hawakutaka kuisikia sauti ya Kristo inayowataka waweze kubadilika. Wapendwa mtazamaji wangu, pia vita ya Armageddon, vita ya Armageddon pia inaonyesha hatari ya siku za mwisho.
Watu wa Mungu na watu ambao hawakukubali kutii maagizo ya Mungu na sheria yake. Unajua Kaini aliona wivu kwa ajili ya Habili. Ndivyo ilivyo hata watu ambao wamemkataa Yesu, wamekataa sheria zake, wamekataa maagizo yake, wataona wivu kwa wale watu wanaoshika amri za Mungu na maagizo yake. Na hivyo shetani atakachokifanya kama alivyofanya kwa Kaini, alipandikiza hasira na chuki na ubaya na roho ya uuaji, akamuua ndugu yake. Ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho, wale wanaoikataa sheria ya Mungu, maana yake wanamkaribisha shetani ndani ya mioyo yao. Na shetani akiingia ndani ya mioyo yako, moyo wako, atakuletea hasira na chuki na wivu ili kuleta fujo kwa wale wanaoshika amri za Mungu na maagizo ya Mungu. Harmagedoni ni mkusanyiko wa uasi. Harmagedoni ni mkusanyiko wa uasi dhidi ya sheria za Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, tusome, angalia katika kitabu cha Ufunuo 16 pale mstari wa 12 hadi 16, anasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Unaona sasa hapa roho tatu za chafu zinazofanana na vyura ambazo Biblia inasema ni yule joka, ni yule mnyama, ni yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa watazamaji wangu, tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. 16, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon. Harmagedon inatokana na neno ambalo Har ni mlima au kimlima. Magedon ni eneo, ni mlima unaitwa Magedoni. Magedon. Sasa eneo hili lilikuwa ni la vita vita sana. Lilikuwa linaitwa Megiddo au Mount of Megiddo. Harmagedon ni eneo lilikuwa la vita vita sana. Waisraeli ambao wamebeba sheria za Mungu, alafu na Wapalestina wa Kanaani wale ambao hawamjui Mungu wa kweli, upande wa pili. Kumbe eneo hili lilikuwa ni mahali penye vita. Mungu alikuwa akiingilia kati kupigana na maadui hao. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu muda wetu unakwenda kwa kasi sana, tutaendelea kulimaliza jambo hili kwa wakati wake tena Mungu atakapotujalia. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, kwa neema yako niwe upande wako? Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba wale wanaosema hivyo wasimame pamoja nami, wasimame. Oh, kundi kubwa linataka kuwa upande wa Yesu, linataka kuwa upande wa neno la Mungu, linataka kuwa upande wa sheria za Mungu, linapenda kuwa upande wa sabato ya Mungu ya kweli iliyoandikwa katika Biblia. Mungu awabariki sana. Naomba tuweze kuomba kwa ajili ya uamuzi wenu ambao mmeutoa ndani ya mioyo yenu, katika akili zenu mumesimama. Mungu awabariki sana. Naomba tuombe kwa hilo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe mfalme, utukuzwe mwenye enzi, utukuzwe uketie mahali pa juu, mahali patakatifu mno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, tunasema asante. Umeendelea kutufundisha mambo makuu. Tupe busara, tupe hekima, tuwe upande wako Yesu. Tupe akili ya kutambua kwamba tumepotea, tufunulie mambo hayo, tuwe upande wako Kristo, ili ujapo utukute kundi kubwa na sisi tuliosimama Bwana tukakulaki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, ni wasaa mwingine mzuri mtazamaji wa kukutana hapa kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Asante kwa sababu ya utulivu wako na kwa sababu umeendelea kufuatilia matangazo haya tangu mwanzo mpaka mwisho. Makrina, karibu sana.
Asante. Naamini kwamba mtazamaji amepata kujua makundi yale mawili, Kaini na Abili, kumbe wanasimama kutuwakilisha katika yale makundi mawili.
Kabisa.
Kwa kweli ni jambo ambalo sikujua.
Haswa. Basi ni jambo jema na nikusihi tu mtazamaji endelea kufuatilia ili uweze kufahamu mengi zaidi ya yale ambayo yanaendelea hapa kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukaingia huko na kufuatilia matangazo haya. Yumkini basi yamekupita kupitia Star TV Tanzania. Ni lini na lini vile tuwakumbushe tena?
Kwa kupitia namba 0628555097, hapo unaweza kutumia ujumbe wako mfupi, lakini pia unaweza kutupata kwa njia ya WhatsApp popote pale uwapo. Sasa hivi tupo katika kipindi cha teknolojia. Naamini watu wengi sana wana zile simu janja, kwa hiyo naamini kwamba wanaweza kutupata pale YouTube pia kupitia jina la Gilgal Mission TV.
Ndio. Asante sana. Ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili unaweza ukaendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Star TV Tanzania, kupitia runinga yako hapo na ukaendelea kutupata vizuri kabisa. Basi kwa wakati huu ni muda mzuri pia kuweza kupitia baadhi ya jumbe zile chache ambazo umetutumia sisi, lakini tukukumbushe tu kwamba una nafasi ya kuendelea kushiriki matangazo haya kupitia nambari ya simu ambayo alikutajia Makrina hapa. Unaweza ukarudia tena kwa kukumbusha?
0628555097.
Haya, basi kupitia nambari hiyo ya simu unaweza ukashiriki kwa kutuma ujumbe wako na tutausoma hapa. Esau kutoka Msambara anasema maoni yangu ni kwamba kipindi hicho kiendelee kwa sababu kinatujenga katika safari ya kwenda mbinguni. Asante sana Esau.
Amina.
Na haya, jumbe chache za mwisho kabla sijahitimisha. Naam. Haya, jumbe nyingi kweli kweli zinaendelea kuingia. Mtazamaji, niendelee kukumbusha kwamba tutaendelea kupitia ujumbe wako sawa sawa kabisa na vile ambavyo umeendelea kushiriki na sisi. Haya, kuna lolote Makrina kabla hatujahitimisha pengine?
Nipende kumsisitiza mtazamaji kuendelea kutufuatilia. Hato acha kubarikiwa na matangazo haya na mahubiri haya ambayo yanaletwa kwetu na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Haya, basi asante. Sisi hatuna la ziada mtazamaji, asante kwa kuendelea kushiriki. Ni kuahidi kwamba ujumbe wako mwingi tutaendelea kusoma kadri ambavyo muda utaruhusu. Kwa sasa hivi tunakuacha upumzike, nikutakia usiku mwema na kwa heri.
Kwa heri.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.